Basi siku njema watazamaji na wasikilizaji wa mtandao huu uitwao Biblia Nguzo la Ulimwengu. Nawakaribisha sana tena sana kwa moyo mkunjufu tukaweze kuandamana pamoja na tukaweze kusikia neno la Mungu, maana hii leo tumeahidi na Mungu akitupatia nafasi hii na ametupa tukaweze kushughulikia neno lake na kushirikiana pamoja nanyi tukiweza kulisoma na kulitaja jinsi linavyohitajika. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 nasema katika kila jambo tukaanze kwa maombi. Maombi ili tukaweze kusema sala na dua kwa yote ambayo tutakao kwenda kufanya. Kwa hiyo tutaomba. Baba wetu na Mungu wetu, muumba mbingu na dunia, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye wewe ni Jehova, wewe ni Yahweh. Mungu tunakushukuru na tunaomba ukawa pamoja nasi tunapokwenda kuanza, tunapokwenda kuendelea katika ibada ya leo, ukatubariki na ukatuonekanie na ukatushindanie katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Katika sehemu ya kwanza ambayo tumesoma wiki iliyopita, tulisema tutaanza na kuchambua na kuangalia kwa undani kuhusu manabii wa uongo na wahubiri wa uongo makanisani na mitandaoni leo. Na hapa nimehubiri sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na leo tuko sehemu ya tatu. Tunaenda kuingilia kiundani, pengine leo tutamaliza sehemu ya tatu, ikisalia isalie sehemu moja tu na tumalize topic hiyo ya manabii na wahubiri wa uongo makanisani na mitandaoni hii leo. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, tukatafute kutoka katika kitabu cha Bwana Biblia ili tukaweze kusoma na kujua. Kwa hivyo tunapokwenda kujua mambo ya Mungu ni lazima tutafute, tusome na tujue kutoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni kitabu cha Isaya 34 haya ni ya 16. Isaya 13, 34, 16. Kwa muktasari nitasema kwa dakika 2 yale ambayo tumetaja katika sehemu ya kwanza na ya pili, kwa wewe ambao hukufuatilia na ndio umeanza kuwafuatilia siku ya leo, na umekaribishwa sana. Tulipoanza tulisema hivi, Mungu anasema tutaujua ukweli na huo ukweli utatuweka huru. Yohana 8:32. Na tukikosa kujua huo ukweli tutaangamia. Kwa hivyo ni lazima tujue ukweli tusiangamie. Hosea 4:6. Na kwa wale mnauliza, hawa wale mko na tabia ya kuuliza ni kwa nini wanazungumza kuhusu manabii na wahubiri wa uongo? Si wahubiri Yesu tu. Mbona wanakaa ni kama wanashindana mashindano? Hii yao ni mashindano. Kwa nini wachambue wahubiri wa uongo na manabii wa uongo? Tuliwasomea mistari ifuatayo kwa sababu tunafanya kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo wewe unaosema tunashindana, wewe unaosema tunachambua wachungaji na madhehebu ambayo yanafundisha uongo, umenoa, umeanguka. Maana tunafanya kwa mujibu wa neno la Mungu. Katika kitabu cha Isaya 41:21 inasema hivi, leteni hoja zenu, leteni maneno yenyu yenye nguvu mliosoma kutoka kwenye Biblia mkaweze kujibiwa. Kwa hivyo sasa tunajibu watu wale wameleta hoja, wanauliza mambo ambao hawajui, wanaipata kutoka hapo, wanapata majibu kutoka hapo. Katika kitabu cha Wafilipi 2:4 inasema wewe ukishaokoka usiangalie mambo yako wewe mwenyewe binafsi pekee, uangalie na hata ya mwenzio, ya jirani, ya rafiki na watu wale wengine wote. Maana Nilisema unapoona nyumba ya mwenzio au jirani inawaka moto, lazima utoke ukamsaidie. Usipotoka ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa, unapoona mtu ako katika imani potofu na unakosa kushughulikia kumsaidia, Mungu anakuhesabia makosa. Katika kitabu cha Petero wa kwanza 3:15 inasema hivi, tuwe tayari kujibu kila mtu siku zote anayeuliza mambo ya kuhusu wokovu. Kwa hivyo sasa tunajibu kwa wale wajui, tunajibu. Katika kitabu cha Yuda 1:3 nasema tushindanie hii imani. Wewe unaosema tunashindana, usome Yuda 1:3 inasema lazima tukiokoka tushindanie imani. Imani ambayo Mungu ametuweka hapa tuishindanie, na tusipoishindania basi hayo itakuwa ni makosa. Na Mungu anasema hivi katika Proverbs, Mithali 31:7, tukafungue kinywa tukaweze kuhukumu tena kwa haki. Wewe unaosema ati hao watu wanahukumu, wanasema madhehebu wale anafanya hivi, wahubiri wale wanafanya hivi, Mungu amesema tukahukumu ikiwa hawafanyi kwa mujibu wa maandiko yake. Na ndio tuko hapa. Hiyo ni Methali 31:7. Katika kila jambo tunaosema hapa, lazima tuzungumze kupitia kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hivi, lazima atumie watu wake kuleta mwangaza kwa watu waliopotea. Na wewe usifikiri ati kwa sababu uko na kanisa hilo kubwa uko ndani basi kila kitu ni shwari. Lazima ujue neno la Mungu, lazima iambatane maneno ya Biblia. Chochote utakachosomewa pale kwenye madhabahu kiambatane na maandiko ya Mungu. Kisipoambatana, basi ujue hilo uliloko ni dhehebu linalofundisha mafundisho potofu. Hapo tuko pamoja. Sasa kwa hiyo hiyo ilikuwa ni muktasari ya mambo ambayo tulitaja katika sehemu ya kwanza na ya pili. Katika kitabu cha Mathayo 7:21 inasema hivi, sio kila mtu amwitaye Bwana Bwana Mungu atakauona uzima wa milele. Tumeona wengi katika madhabahu na katika mihadhara na katika mijukwaa na katika redio na runinga na katika mitandao wanaita Mungu Bwana Bwana, lakini ukifuatilia mwenendo wao kwa mujibu wa maandiko ni tofauti kabisa. Na ukiwa hujasoma, hujaangalia kwa makini, huwezi kujua au ni manabii, ni wahubiri wa uongo. Na niliwaambia wanafanya miujiza, wanafanya uponyaji, wanatoa mapepo, wanafanya mambo mengi maajabu, lakini hayo yote wanaofanya kisiwe ni ndio kigezo cha kufanya wewe uwafuate, cha kufanya wewe usitumie akili. Niliwaambia Biblia inasema utumie akili katika kila jambo, hata usipokuwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, uwe unatumia akili. Na ni Biblia imesema hiyo katika Waefeso 5:17, Wakorintho 1:15-34 inasema utumie akili kama inavyokupasa, wala usiwe mjinga, usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwaambia hivi, watu wengi ambao wanahubiri mahubiri potofu wanatoa nguvu zao kutoka Ufunuo 16:13. Utasoma hiyo 16:13. Roho mchafu anayekaa kama chura, huyo ndio wa uchawi anayetumika na manabii wa uongo. Na mapepo na manabii wa uongo wanatoa nguvu zao kutoka kwa mapepo, mapepo ambao wanakaa baharini, huko kilindini ndani, wanaokaa bondeni, huko forest misituni, wanaokaa milimani, wengine wanakaa makaburini, Wengine ni kuzimuni, na wengine ni manyumbani tofauti tofauti, na wengine huku angani. Kwa hivyo wewe lazima uwe makini kabisa, ndio uweze kutambua manabii wa uongo siku ya leo. Na niliwaambia ukitaka kujua nabii ni wa kweli, ukitaka kujua nabii ni wa kweli, mtu asiseme ati hao wanahubiri tu negative, upande ule mbaya, upande sivyo. Tunakuweka kwenye mwangaza. Ukitaka kujua nabii ni wa ukweli, soma James 5:10, Yakobo 5:10. Maana nabii mhubiri wa kweli anazo qualities, na moja yake ni anastahimili mabaya, anavumilia mambo magumu, na anasikiza watu wote, sio watu wenye hela peke yake kanisani. Unajua siku hizi wenye hela ndio wanasikiza, wanapewa masikio yote mawili ya mhubiri. Lakini ikiwa mhubiri ni wa kweli, anasikiza watu wote, anashughulikia watu wote, na wala sio wenye hela peke yao. Na sisemi wenye hela hawapasi kusikizwa, lakini mhubiri wa kweli anavumilia mambo magumu, akasiriki haraka, anasikiza watu wote, na anakuwa makini kwa chochote kinachoendelea kati ya washirika wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii leo tutaendelea kwa sehemu ya tatu, na sehemu ya tatu niliwaambia nitawapatia jinsi ya kutambua manabii wa uongo, na wengine tutawataja. Na nimeanza. Kitu cha kwanza, manabii wa uongo, they are very, very proud. Wako na kiburi sana. Akisimama kwenye madhabahu anafikiri yeye ni kama malaika. Anajiinua kupita kiasi. Anainua mke wake kupita kiasi. Anainua watoto wake kupita kiasi. Wale walioketi kule, hao anawachukua ni kama human beings grade 2. Yeye mwenyewe hata kwa macho yake na kwa uso wake na kwa matendo yake anajiinua na kuinua familia yake iliyoko kwenye kanisani zaidi ya yeyote katika umati wa kanisa. Hiyo ni dalili moja. Ya pili, hawapatikani karibu kabisa kukawakaribia. Wengine wametengeza bouncer ya kukaa hivi, ukimkaribia ni kama waziri wa serikali. Huwezi kumkaribia bila kupitia watu kadhaa, hata kama una taabu ya sambuli gani. Hiyo ni dalili ya pili. They are out of reach of the common person. Mtu wa kawaida hawezi kuwakaribia. Wa kawaida hawezi kuwa. Hatunakaribia bishop, reverend, unakaribia apostle, unakaribia, haiwezekani. Lazima upitie kwa fulani na fulani na fulani, hata kama jambo lako ni too personal, yaani ni ya kibinafsi kabisa, ambayo inamwelekea yeye peke yake. Kwa hivyo hao they are out of reach of the common person. Jambo la tatu, miujiza wanayoifanya wanajibandikiza ni yao na nguvu ni yao. Mungu anawekwa kando. Ndio umesikia kwa mara nyingi wengine wanasema tangu huyu ni muombee, muujiza niliyompatia amesaidika. Tangu huyu aje kanisa hii nikamuinua hivi nikamfanyia hivi, angeweza kuendelea. Tangu huyu nimfanye hivi, tangu huyu afanywe na mke wangu hivi, tangu huyu aombewe na mtoto wangu na mke wangu hivi hapa kanisani, angeweza kuendelea. Wanajipatia heshima ya Mungu. They attribute all the miracles to themselves. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, wanainua matajiri kupita kiasi. Jambo ambalo linahusu matajiri ambao wanashikilia kiuchumi kanisa lao linaangaliwa vilivyo, na wao wanaangaliwa vilivyo. Hata wengine wanapo hata tenda dhambi dhahiri, wengine wanaofanya usherati hata hapo kanisani, wengine ni watu wa mihadarati, wengine ni watu wa mambo kadhaa, wengine hata ni watu wa uchawi na uchawi wao unajulikana na wanaofanya hata kanisani. Dhambi yao mchungaji hawezi kuitaja, Maana kwa mujibu wa mchungaji, dhambi yao ni takatifu. Dhambi yao ni takatifu. Lakini ya maskini pale, hiyo ni dhambi. Atatubu, asipotubu, mlango ndio ule, ataonyeshwa na mchungaji. Lakini mwenye hela hawezi kuambiwa mlango ndio ule. Hiyo ni ya ngapi? Ni ya nne. Wachungaji wa uongo na wahubiri, usifikiri wanakuwa na kanisa ndogo. Hiyo ni ya tano sasa. Na kwenda speed speed ndio tusiharibu wakati. Wengi wao wana makanisa makubwa makubwa sana. Usifikiri na wa makanisa madogo, maana Biblia inasema wataangusha wengi, hata ikiwezekana wateule, na watakuja wengi siku ya mwisho. Na hizi ndio siku za mwisho hizi. Acheni niwaambie washirika, hata huu ujumbe sasa naohubiri sasa, wale wanaouangalia ambao ni wahubiri, ambao ni manabii, wengi hawafurahi kwa sababu ujumbe kama huu hautakiwi kupatiwa washirika. Wengi hawafurahi na ujumbe kama huu, kwa sababu ujumbe kama huu wewe ukiupata kama mshirika, utaanza kupiga darubini mchungaji wako akiwa madhabahuni anapokwenda kuhubiri. Wengi hawafurahi na ujumbe kama huu, lakini tutafanyaje? Mungu amesema tukaweze kuhubiri, maana hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati ambazo Yesu alisema ni za mwisho. Ya sita, wahubiri wa uongo, hata wawe na makanisa makubwa kiasi gani, makanisa ambao walitumia hela zao kuanzisha, wengine wakasema waliuza ng'ombe, wakauza shamba, wakauza ploti. Anapokwenda kushindwa kabisa na kuhubiri kwa sababu ya uzee ama kuumia, magonjwa na mambo kama hayo, anafanya juu chini uongozi wa kanisa hiyo yote aachie mke wake ama mtoto wake. Hata kama kuna wahubiri wengine wako hapo ambao wana uwezo wa kuiendesha hiyo kanisa, yeye anafanya juu chini, juu chini, uongozi wa kanisa hiyo aachie mke wake. Na wewe kama ulikuwa naibu wake na hauna uhusiano na yeye wa kimwili ama wa kinyumbani, wewe itakubidi uwe naibu wa mke wake, naibu wa mtoto wake, kwa sababu hatakubali mtu mwingine aweze kusimamia kanisa hilo isipokuwa mtu wake kabisa wa nyumbani, mke wake, mtoto wake na mambo kama hayo. Hiyo ni ya ngapi? Ni ya sita, ukitaka kujua manabii wa uongo. Saba, miujiza yao haitembei na maandiko. Na miujiza yao haitembei na maandiko. Ukiifuatilia na ukipiga darubini kwa makini, haitembei kwa maandiko. Na miujiza yao haidumu. Na niliwaambia miujiza ya shetani haidumu. Shetani ako na nguvu ya kutoa ugonjwa kwenye kifua aupeleke kichwani, autoe kwenye kichwani aupeleke kwenye uti wa mgongo, au uondoe kwenye uti wa mgongo auweke mabegani, au auweke kwenye nyongo, au utoe kwenye nyongo auhamishe kwenye mguu. Hiyo ndio tabia ya mwovu shetani, na wahubiri wengi wa uongo wako sampuli hiyo, miujiza yao haiishi. Unafanyiwa mati, ndio unasikia kila Jumapili katika kanisa moja, unasikia kila Jumapili ni kufukuza mapepo, toka toka kwa jina la Yesu, by fire, by fire, toka by fire. Ukiona mambo kama hayo inafanyiwa the same same people, the same same person, ujue hapo kuna question mark, kuna swali hapo inatakiwa kujibiwa. Na ninapokuambia hivyo, ninajua nasema nini. Wahubiri wa uongo, ninaendelea, hiyo ni kama dalili ya sita ya saba hivi, kama unahesabu ni sawa. Na hiyo sipatiani haya sana, kwa sababu haya ndapeta nawapatia hapo mwisho mwisho nikimalizia. Wahubiri wa uongo Wanaweka juu, they magnify chasing devils and demons more than salvation. Wanaweka juu mambo ya kufukuza mapepo kuliko mambo ya uokovu. Ndio wanazungumzia kila Jumapili mambo ya mapepo, mambo ya mashetani, mambo ya utajiri kila Jumapili. Nyota yako imeibiwa, nakurudishia nyota yako, pokea hiyo nyota yako hivi sasa, kuanzia sasa nyota yako umeipokea. Ukiona mambo kama hayo unafanyiwa kila Jumapili, ujue hapo kuna uongo, hapo kuna uongo. Ya nane, wahubiri wa uongo, manabii wa uongo, they are heavily guarded, wanachungwa zaidi. Wengine wanatembea na mabouncers. Nilimwona mwingine kwenye runinga, kwenye mtandao ule wa Nigeria na mwingine wa Tanzania, na hapa Kenya pia wengine kunao, nimewaona, tawatajia. Anakwenda na chase cars karibu tano nyuma, tano mbele, na jinsi anavyosafiri, hata waziri hata rais hawezi kusafiri namna hiyo. Akikanyanga mchanga hivi, askari wale wamepangwa kumchunga, basi unajua huyo si wa kweli. Kwa nini? Naomba tuangalie katika kitabu cha Zaburi 34:7 inasema, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, mhubiri wa Mungu, Mungu atatuma malaika wa kwako waweze wakakulinda. Na ndio Yesu alisema hivi, alifanya hivi katika Mathayo 26:52, wakati jamaa moja alichukua kisu akakata waliokuja kumshika Yesu, akakiweka chini, sikio likaanguka chini. Yesu alimwambia, rudisha upanga wako. Akachukua sikio akaregesha, na jamaa akawa sawasawa. Akamwambia, vita vyetu si vya sambuli hii. Kwa hivyo hizo ni dalili na kupatia za manabii wa uongo. Next ya kuendelea, manabii wa uongo, they modify new ways of making money every Sunday and every money, because the main thing in the church is making money. And according to them, the congregation ni wateja wao. Kwa hiyo kila Jumapili, baada ya kila majuma mawili, lazima walete mbinu mpya ya kuchukua hela kutoka kwa washirika. Kwa mfano, wengine wanauzia maji, wengine wanawauzia mchanga, wengine wanawauzia vitambaa. Hayo mmeona katika kanisa, huyu mtu anaitwa Masili ama Mosili ama ni nani, OTG ama ni nani. Ukikwenda katika kanisa unauziwa mchanga ubebe, unauziwa mafuta ubebe, maji ubebe, unapewa kitambaa ubebe, unaambiwa weka mfukoni, ndio mchawi akikuona anakimbia. Basi ujue huyo anayekupa ni mchawi ambao anataja Yesu. Huo ni uchawi. Kanisa lolote unauziwa mambo hayo, unauziwa maji, mchanga, kitambaa cha handkerchief, unauziwa mafuta, unauziwa. Toka hapa ukikimbia kabisa, kwa sababu huo ni uchawi unaendelea hapo. Na hizo ni mbinu wanatumia za kutengeza.